Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukrani, moyo wa shukrani. Geukie mwenzako mwambie moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa na shukrani kwa sababu shukrani ni ibada. Unapomshukuru Mungu unakuwa umeachilia moyo wa ibada mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku zote unapofanya shukrani au unapomshukuru Mungu, kuna namna unauambia ulimwengu wa mwili kwamba tayari na kuthibitishia mbingu zimekwisha nitendea. Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Unapomwendea Mungu kumshukuru, aidha ametenda au bado, lakini unaudhihirishia ulimwengu huu tunaoutazama kwamba mimi tayari nimekwisha kutendewa hata kama sijayaona. Na Mungu unapomwamini katika kiwango hicho, anapouangalia moyo wako huwa anaenda kufanya kuliko kawaida. Bwana atusaidie sana. Unapomwamini kwa kiwango hicho, anapouona moyo wako umemwamini kwa kiwango hicho, huwa anazishurutisha mbingu kusababisha majibu yako yaje haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu umeonyesha ibada ya kumshukuru hata kabla hajafanya kitu. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitakueleza vitu vichache ambavyo moyo wa shukrani huwa unafanya mbingu zifanye kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 tukianzia mstari wa kwanza pale.
Aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Mungu. Na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana. Kisha akawagawia kila mtu wa Israeli, waume kwa wake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukrani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Asafu mkuu wao na wapili wake Zekaria na Yeieli na Shemiramothi na Yahieli na Matithia na Eliabu na Benaya na Obedi Edomu na Yeieli wenye vinanda na vinubi, naye Asafu mwenye kupiga matoazi. Nao makuhani Benaya na Yahazieli wenye baragumu daima mbele ya sanduku la agano la Mungu. Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana,
Unasikia, ndipo Daudi alipoagiza kwanza kufanyaje?
kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze. Mstari wa 8.
Mstari wa 8 ndio, twende.
Mshukuruni Bwana, litieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Bwana Yesu. Ukifuatilia huko nyuma utaona namna ambavyo ili sanduku lilifanyika mpaka kuja kufika pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa walipo lichukua ile sanduku likafika katika hema ambayo Daudi ameitengeneza, Daudi cha kwanza alichowaambia ni kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kumshukuru Mungu? Kwa sababu haikuwa rahisi kwa namna ya kawaida mpaka kile kitu kufika kwenye lile hema. Watu wa Mungu, tuko vizuri, tunaelewana? Na Mungu anachokifanya unapomshukuru, kuna vitu huwa anatenda kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 na 18, watu anasema ombeni bila kukoma, lakini baada ya kuomba msisahau kumshukuru Mungu, maana hayo ndio mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa nini kinafanyika unapomshukuru Mungu? Nini mbingu zinafanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kushukuru ndiko kunakotengeneza mvuto kwa Bwana kukutendea jambo kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhukuru unafanya mbingu, unazivutia mbingu kutenda jambo kwa haraka sana kuliko kawaida. Tuko pamoja watu wa Mungu? Okay, si tumeomba kwa habari ya miezi 6 ijayo, si ndivyo? Si ndivyo? Si tumeomba kwa habari ya miezi 6 ijayo? Kila mtu hapa ana tamanio lake ambalo anatamani Mungu alifanye. Kumshukuru Mungu tunaziambia mbingu au tunazifanya mbingu zivutike kututendea kile kitu kwa haraka kuliko hata kawaida yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa unaona, kumbe unaposhukuru unazifanya mbingu zivutike, unazifanya mbingu zikutazame kwa namna nyingine, zivutike kulifanya lile jambo litimie. Kama lilikuwa litimie mwezi wa 12, Mungu analileta mwezi wa 7 kabla hujaisha. Mungu analileta mwezi wa 8 kabla hujaisha. Mungu analileta mwezi wa, yaani kama lilikuwa litimie miaka 5, Mungu analileta mwezi. Na hiyo neema itakuwa kwako kwa sababu umeachilia moyo wa ibada. Sema amen kwa jina la Yesu. Yale ambayo hayajatokea, unapomshukuru maana yake unahakikishia kuzimu kwamba mimi ninamwamini Mungu atanitendea tu. Mimi ninamwamini Mungu atanivusha tu. Mimi ninamwamini Mungu katika hili nitafanikiwa tu. Na unapofanya hivyo unatengeneza mvuto wa mbingu kufanya lile jambo lako litokee kwa haraka. Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Ndio maana anasema hivi, ombeni bila kukoma. Okay, tunapaswa kuomba, lakini cha pili tunatakiwa kushukuru. Baada ya kuomba lazima umwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu ninajua haja zangu ziko mikononi mwako. Yaani kwa lugha nyingine, unaposhukuru unazihakikishia mbingu kwamba nina uhakika faili langu liko kwenye meza ya Mungu aliye hai. Linaweza likawa ofisini, liko kwenye makablasha bado, lakini unaposhukuru unazihakikishia mbingu ya kwamba faili langu liko mikononi mwako na ninajua majibu yangu yamekaribia. Hiyo neema lazima iwe kwako kwa jina la Yesu, maana umeshukuru, lazima faili lako mbingu zilifanyie kazi. Ninaongea na mtu mwenye faili alilolipeleka mbele za Mungu hapa. Nasema ninaongea na mtu aliyepeleka faili mbele za Mungu siku ngapi hizi zilizopita. Ninakuhakikishia baada ya maombi ya shukrani ya leo, faili lako linafanyiwa kazi. Sema amen. Faili lako linafanyiwa kazi, sema amen. Na likifanyiwa kazi, tegemea majibu kuyapata. Tegemea ushindi kuupata. Tegemea kwenda kuliko kawaida, kwa sababu kuna hoja maana yake umeipeleka kwenye lile faili, si ndivyo jamani? Si ndivyo? Lile faili limebeba, kuna hoja limebeba mwaka huu kabla hujaisha, natamani kuona nimejenga nyumba, linafanyiwa kazi kwa jina la Yesu. Mwaka huu kabla hujaisha, natamani niwe nimekuwa na mtaji kiwango fulani, hilo faili linafanyiwa kazi kwa sababu tayari umemshukuru. Ninakuombea iwe kwako kwa jina la Yesu, sema amen. Faili lako lifanyiwe kazi kabla mwaka huu haujaisha. Kwa kuwa tumeachilia moyo wa ibada wa kumshukuru Mungu, faili lako lifanyiwe kazi. Kwa hiyo kushukuru kunafanya, kunavuta, kunaleta mvuto wa mbingu kufanyia kazi. Lakini jambo la pili, kushukuru ndiko kunakokupa ujasiri wa kwenda kushuhudia ya kwamba Mungu atatenda matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kushukuru ndiko kunakupa ujasiri wa kusema kwamba Mungu anakwenda kutenda au ametenda matendo makuu. Bwana atusaidie sana. Huwezi ukashukuru kama huamini eti. Huwezi ukashukuru. Nimesema wengi wanashukuru hapa wakiwa wametendewa, si ndivyo? Kushukuru ndiko kunakompa Mungu nguvu ya kuendelea kushughulikia mambo yako kwa kina zaidi. Naongea na mtu hapa. Kushukuru ndiko kunakompa Mungu nguvu ya kuendelea kulishughulikia jambo lako kwa kina zaidi. Kuna jambo linaweza likashughulikiwa ila lisishughulikiwe kwa kina eti. Naongea na watu hapa. Mtu anaweza kusema analishughulikia, ila analishughulikia bora liende, si ndivyo? Lakini kuna mtu anakuambia ninalishughulikia Kwa kina maana yake kila kitu kinachotakiwa kufanyika kwenye lile faili lazima kifanyike. Lakini huyu anayeshughulikia anakuwa ufahamu wake, akili yake yote imewekwa kuhakikisha hili jambo linatendeka kwa ustadi na kwa usahihi usiokuwa wa kawaida. Kwa unaposhukuru, mbingu zinaanza kulifanya ile jambo kwa kina, na matokeo yanapotoka hayawezi kulingana na